Nimewiwa kuingia CCM kwa mambo mawili tu, mengine yote nasema muda hautoshi, na kwa sababu nimeingia tutapata wasaa wa kuelezana, lakini nimeona niyazungumze haya mbele ya katibu mkuu wa chama. Mheshimiwa Katibu Mkuu, jambo la kwanza ambalo limenifanya nitoke Chadema ni no reform no election. Na ninapozungumza haya, kaka yangu Peter Msigwa kwenye mkutano wa mwisho wa soko kuu pale Songea tulikuwa pamoja, nikashangaa mwenzangu, cha umeniacha, umeiacha maji tu, mimi samaki sina maji sasa. Nini? Kwa nini nimesema no reform no election? Kuna uongo unatengenezwa kwenye taifa hili, tusipouangalia inaenda kuwa ni hatari kwenye hili taifa. Kiongozi wa chama ninachotoka anasema pasipokuwa na mabadiliko hakuna uchaguzi. Sijui mnaelewa maana yake? Haya ni maneno ya vita, kwa sababu anayetangaza maneno haya hana mamlaka ya kikatiba ya kutangaza maneno haya. Chama hiki kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba, kanuni na miongozo ya katibu mkuu. Yeye anasema kama hakuna hivyo vitu hakuna uchaguzi. Niwaambie kitu wanachadema na wote ambao mnaamini uwepo wa vyama vya upinzani nchi hii, kitu kimoja tu leo, kwamba ukisema kwamba hakuna majadiliano, hakuna uchaguzi, tafsiri yake umekubali kushindwa kabla ya uchaguzi. Miaka michache kidogo nyuma hapa, Chadema wilaya ya Songea, hususan jimbo la Songea mjini, iliwahi kupata madiwani 8. Swali langu nilijiuliza, hawa madiwani 8 Chadema ilipata ikiwa na katiba gani? Lakini Chadema iliwahi kupata wabunge wengi pale bungeni. Wale wabunge Chadema walipata wakiwa na katiba gani? Jibu linakuja ni katiba hii wanayosema mbovu. Yaani wameshindwa maarifa ya kuingia kwenye uchaguzi, leo wanasema ibadilishwe katiba. Wakati Mama Samia anahangaika na afya za watu, wakati Dr. Nchimbi anahangaika na maendeleo ya watu, wao wanahangaika tufanye kazi ya kubadilisha katiba kipindi hiki cha karibu na uchaguzi. Hawa wameshindwa, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, wale waliokuwepo pale mimi huwa nawafananisha na nyuki wenye uwezo mkubwa walioikoleza asali, wakiwa pamoja na malikia wao Samia Suluhu Hassan kuifanya Tanzania hii kuwa Tanzania yenye kivutio kikubwa.
Asante.